I will continue. Meanwhile, Kenyans deserve correct, factual, verifiable, attributable, and balanced reporting of events and not fiction about manufactured events that didn't take place. Sanitized, balanced reporting of events, not fiction and manufactured events that did not take place, sanitized through the veneer of creative realities, deceptive facts, opaque, shadowy sources, and twisted logic. We hereby state categorically that our visits to State House aren't summons to browbeat us into supporting one candidate or the other, as the distorted nation narratives suggest. These have been very cordial consultative meetings deliberating on national matters. Indeed, yesterday's meeting was one such conference where a new COVID surge and containment measures were the subject of the extensive discussion. No one asked or even suggested that we support anyone for anything. I repeat, no one asked or even suggested that we support anyone for anything. We call upon news media, and especially the print media, to remain focused on reporting facts as they are and not what their wishes are. Indeed, it is a cardinal international media ethical rule that media houses can choose to support a candidate of their choice in elections. The only condition is that it must be made public. So if the nation has a bias and they want to support a particular candidate, let them declare it and everybody will know that they are supporting a candidate.
Absolutely.
If the nation newspapers feel strongly about the candidature of any individual, we invite the media house to do the ethical and decent thing. Publicly announce its decision to support that individual. End of statement.
Thank you.
It's as tough as that. So with this statement, which we shall share with you, we are making it very categorical that what is appearing in the media is a distortion and it's unethical. And this is not once or twice. It's been happening because somebody wants to try and create a specific narrative. Somebody wants to make us look like we are coming here to be forced into a corner. We have our own minds and we have our own constituencies. So we cannot have a situation where sections of the media are trying to form coalitions on behalf of our supporters. Can they be ethical? That's all we are asking. Be ethical.
No, more to
Thank you.
Mheshimiwa Mudavadi,
tumeomoka na OKA. They're telling the media.
maybe kindly for the sake of our Swahili listeners, our audience, just in a nutshell, whatever you have said.
So, omokeni na moka.
Kwa kifupi tu utuambie kwamba yale ambayo mmenini hapo.
Asante sana. Kwa niaba ya wenzangu, ningependa tu kusema kwamba tumeona mtindo katika sehemu zetu zingine za media ama baadhi wa media wetu, na leo tunazungumzia haswa wana Nation. Wamekuwa wakitoa porojo ama maneno ambayo si ya ukweli. Nataka watu wafahamu kwamba wakati tumekutana na rais wa Jamhuri wa Taifa la Kenya kwa majadiliano, na yeye ni rais wa Kenya wote, hakuna mtu yeyote ambaye ametoka kwa gazeti la Nation ambaye anakaa kwa hizo mikutano. Hakuna.
Kwa hivyo wakati wanaandika na wakitoa orodha ya kuonekana kwamba wanajua nini kilijadiliwa, hii ni kuhadaa wananchi. Kwa hivyo tunawasihi, tafadhali, kama kuna mtu ambaye angependa kuunga mgombeaji wa kiti wa rais yeyote ambaye anataka, na yeye yuko kwa media house, na iwe policy ya hiyo media house, ni vizuri wajitambue wenyewe, waseme sisi tutaunga mtu fulani, na hiyo ndio itakuwa ajenda yetu, na Wakenya wajue hivyo. Lakini tunabandikwa na maneno, tunabandikwa kwa njia ambayo hatuelewi ati nani amepanga haya maneno. Kwa hivyo mimi nauliza tu kwamba ile ethics imeenda wapi? Jameni, jameni wana media, hii ethics imeenda wapi? Hii ni kuumiza watu, ni kuumiza wafuasi wetu, ni kujaribu kulazimisha kwamba ni lazima tuunge mtu fulani. Hayo Leonard Mambo alikuwa akiuliza, je, huu ni uungwana?
Kabisa. Thank
Asante.
Mheshimiwa Mudavadi, kwa hivyo unathibitishia Wakenya kwamba mtasimama na msimamo wenu kwamba you are on your own, hamtaunga mkono mtu mwingine, mgombea mwingine kwa kiti cha urais.
Sisi tumesema msimamo wetu na tulizungumza tukiwa Naivasha. Kuna lengo na nadhani ulipata hiyo habari.
you. Yes.
Naam, na maswali mawili. Swali la kwanza, labda masaa yote 5 mlikuwa katika ikulu ya Mombasa, mlikuwa mnajadili kuhusiana na corona tu. Alafu swali la pili, tumeona kuna uwepo wa gavana wa Kilifi Amason Kingi hapa, inamaanisha pia kuna mjadala.
Jameni, tuko pwani na gavana wa Kilifi ni rafiki yetu, lakini yeye hayuko kwa hii press conference.
Ni rafiki yetu.
Yeye ana shughuli zake, na hapa ni public space. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo linamhusu kama yuko hapa. Yeah?
Lakini ukiona vyaelea
Yaundwa.
vyaundwa.
Maybe we would like to hear from Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hivyo State House, swali la pili. Did you just take the entire 5 hours talking about COVID?
You see, you know when I talk about ethics and being ethical, when you have a conversation with the president, whether it is 5 minutes or whether it is 10 minutes or whether it is an hour, you do not distort a conversation with the personality of the president. We are ethical, we are decent people. That is the principle we are trying to put across. So don't put words into people's mouths. I cannot put words into anybody's mouth. At the level we have reached, we must show certain levels of etiquette as leaders and as a people. The conversations we had across the country are such that you must always have etiquette and hold things in confidence. But we have come out specifically because there's a distortion and there's a misrepresentation of the facts by people who are not at the meeting.
Well done.
Thank you.
I think
Maybe
Asante sana.
tumemaliza.
for the sake of voters and the followers, for the sake of voters and your followers, probably what did you discuss about from
Sorry.
No, we are not obligated to disclose such things. That's the etiquette I'm talking about.
There was a press release from the meeting.
There was a press release from our meeting, and it was clear that the fundamental issue was about the COVID, and the president gave the press release. And you will notice from that conversation, a lot of things were also put on hold.
Yes.
Public gatherings and interactions have been put on hold.
Tunapoongea saa hii kuna mkutano ambao unaendelea wa ODM na pale sana kusema jana kwamba uliongelea masuala ya COVID na mikutano mingine kuweza ku put on hold. Pengine ni kukiuka maagizo ya rais ya jana.
Kile ningependa tu ni kusema kwamba huo ni mkutano wao, ingekuwa vizuri wao wenyewe wajibu, kwa sababu tulikuwa pamoja wakati tulipokubaliana.
Yes. Tulikubaliana.
Kwa hivyo sasa mimi siwezi kujibu kwa niaba yao.
Thank you guys.
Asante.
Thank you.